Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ameoa mwanamke. Yule mwanamke, yule bwana, yani jambo kama hili kwake huwa kama yani jambo dogo hulifanya kubwa. Siku hiyo yule bwana akaenda hospitali, daktari akamwambia, bwana, tunataka utupe mikoyo, tukupime mikojo tukuangalie. Yule bwana kweli akaya nyumbani lunch ile, akaingia chooni akapima mikoyo akaiweka kwenye meza, sema mpumzike, ile saa 8 nikitoka nitampelekea daktari. Mke katika kusafisha safisha kakidara kile kitupa kikaanguka, mikojo kafanya nini? Hapa nimwambie huyo mikojo imemwagika, hakutoketika. Dawa ya meno si ni mikojo tu. Mwanamke akaenda kaeka mikojo yake haambiliki. Yahi, kuwa mwepesi nyumbani ni hayo, utakwenda kupewa mikoyo ukapimwa, kisha ukaonekana una mimba. Haambiliki mume. Sasa mke kutaka ili kusiwe na nini na fujo, si huyo alomwika ni nini haya? Basi na mitatia mikoyo. Mke akaenda kaijaza mikoyo kibao, mume akaenda kipeleka kila mikojo kiangaliwa mimba. Daktari akamwita kwa siri, boss, hii mikojo ni yako? Asema mwenyewe tena. Una hakika? Nimeweka mwenyewe tena, hakutia mahala ingine, moja kwa moja hapa. Subhanallah, mtihani. Mbona mwanamume huyu ana mimba? Sasa tatizo si kwa mikoyo tumeiona ina mimba, tatizo tutaweza kumfahamisha vipi kwamba wewe mjamzito? Hapo sasa wakachukua mikojo wakaipeleka South Africa kutaka kuhakikisha, pelekwa kiangaliwa, asema bwana, congratulations, kama alikuwa ameambiwa hazai ameshapata, she's pregnant. Ya musallima. Daktari wa, sasa wamekusanyika wale madaktari wa saikolojia watatu wote, vipi bwana, wajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na inna Allaha ala kulli shay'in pewa haya pale. Mzee Hamid, naam bwana, kwa Mungu hakuna lishindikalo. Kwa hiyo kuanzia sasa inshallah tutarajie Mzee Hamid, tutarajia inshallah. Umefahamu ha? Yaani daktari hukwambia kwa uzuri tena na kwa heshima na kwa taadhima, mzee bonyeza. Waambiwa kwa uzuri, inshallah hii ni mabruk, wewe wajua utakuwa ni mtu kipeke yake katika nchi yetu ya Kenya. Alhamdulillah, serikali itakutambua, serikali itakusaidia nini. Wewe hujaelewa kwamba kuendelea nini zile zipimo, lile tatizo lilikuwa ukisema sijui waumwa umwa hivi ni alama ya mtoto. Hakuna kitu kama kuishi na watu vizuri. Usijifanye we simba simba ya. He, haya. Naam.